Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Mahafali ya 14 Chuo Kikuu cha Dodoma, tuko na best student, mwanafunzi ambaye amefanya vizuri kuliko wanafunzi wote kwa mwaka 2023 kwenye mahafali ya 14. Nevi Nzowa, kama sijakosea.
Ndio.
Mambo?
Poa.
Hongera kwanza.
Asante.
Uko vizuri?
Ndio.
Natokea koleji gani? Maana Chuo Kikuu cha Dodoma tunaambiwa ni kikubwa, kina koleji zaidi ya 7. Wewe unatokea koleji gani?
Natokea College of Natural and Mathematical Science. Ndio.
How do you feel baada ya kuwa ndo mwanafunzi bora kwa wanafunzi wote waliohitimu mwaka huu?
Najisikia vizuri. Najisikia vizuri, najisikia kufarijika kwa sababu naamini jitihada zangu zimefanya kazi.
Sawa, mtu kwa mfano anakuja anakwambia katika wanafunzi wote mliomaliza mwaka huu zaidi ya elfu ngapi, sijui 4,000 au 5,000. Kwa nini Nevi ndo amefanikiwa kuwa na GPA kubwa kuliko wote?
Mimi naamini ni Mungu tu na jitihada na kujituma. Ndio ninachoamini. Kwa sababu nilijituma, nilionyesha jitihada, nikawa namuomba Mwenyezi Mungu, basi amenisaidia, nimefanikiwa kufika hapa.
Wakati unaingia UDOM na safari hiyo ilikuwaje? Mwaka wa kwanza mpaka unakuja kumaliza, mambo yalikuwaje?
Kikweli wakati nafika hapa UDOM ndio kwanza naanza kufanya process za kufanya usajili. Kweli kuna watu walikuwa wanakatisha tamaa. Mtu akiniuliza umesoma kozi gani? Unaenda kusoma kozi gani? Nikimwambia hesabu na takwimu utasikia, hesabu na takwimu watu wana disco sana hiyo kozi. Kwa nini usibadilishe? Ukijiangalia na jinsi ulivyokuwa mwembamba hivyo si utaisha kabisa. Kwa kweli ilikuwa inatia changamoto. Ila kwa sababu naipenda hesabu, sikukwamisha. Sikukata tamaa. Sikukata tamaa.
Safari yako ilikuwaje kwa mwaka wa kwanza, wa pili mpaka unakuja kuhitimu?
Nilipofika mwaka wa kwanza nilipata matokeo niseme tu ni mazuri. Kwa sababu nilianza kwanza na first class, nilipata GPA ya 4.3 nilipofika mwaka wa kwanza kabisa. Ndio. Nilivyoingia mwaka wa pili nikajitahidi zaidi. Maana yake mimi nilipofika mwaka wa kwanza nilikuwaga najua ukipata A tu, kwa mfano ukapata A zote, zile A zote zinahesabiwa 5 5. Kwa hiyo ukija ukakalculate unaweza ukapata GPA kubwa 4.5, 4.8. Kwa hiyo nilikuwa sisomi ile sana, nasoma kwa kurelax. Nikipata coursework 25 kwenda juu naona nimeshatoboa. Sasa baada ya matokeo kutoka na kuja kuangalia GPA nina 4.3, nikaona kumbe kuna haja ya kuongeza jitihada hapa. Kwa hiyo nilipofika mwaka wa pili nikakazana zaidi ya mwaka wa kwanza. Kwa hiyo nikawa nimeondoa ile hali ya kurelax. Kwa hiyo nikawa nikipata coursework ya 25 naona nimefeli kwa kweli. Kwa hiyo nikawa naongeza jitihada. Nilipofika mwaka wa pili nilikuwa napambana sana nipate coursework angalau 30 40. Zaidi hapo malengo yangu yanaweza akafikia. Mwaka wa pili namshukuru Mungu kafanikiwa nikapata GPA kubwa zaidi ya mwaka wa kwanza. Nikaongeza pale, ndio.
Nyumbani walikuambia nini wakati unakuja chuo na kikakufanya wewe ujitahidi kufanya yale ambayo sasa hivi yameleta matokeo?
Nyumbani wazazi wangu walichoniambia ni kwamba umeona maisha ya nyumbani, unatuona wazazi wako tunavyoishi, jinsi tunavyohangaika kutafuta hela. Kwa sababu wazazi wangu mimi ni wakulima wadogo wadogo. Unaona jinsi tunavyohangaika kutafuta hela. Tunakupeleka kule UDOM kusoma. Kwa mfano babangu ndo siku zile alikuwa ananikabidhi sasa hela za direct cost na nauli. Ananiambia unaona hivi nikikukabidhi hizi hela na baki mikono mitupu. Kwa hiyo ukienda kucheza kule utarudi kukuta na wewe maisha yako yatakuwa hivi hivi kama unavyotuona sisi. Kwa hiyo mwanangu, nenda kakazane, jitahidi, epuka vishawishi ili uweze kufanikiwa.
Wakati unakuja UDOM, ufaulu wako ulikuwaje kwa kidato cha sita?
Nilipata 1 ya 9 na namshukuru Mungu nilikuwa mwenyewe kwenye darasa langu katika ile combination nilikuwa nasoma ya EGM.
Na hiyo ndio ilikufanya wewe uzidi kuongeza nguvu, uonyeshe Tanzania kwamba hata nikiwa chuo kikuu naweza nikawa namba moja.
Nadhani hiyo pia ilini convince. Maana yake nilivyopata 1 ya 9 darasa zima peke yangu, ile hali niliyokuwa najisikia pale, nikawa natamani na nikifika chuo niwe naonekana hivyo hivyo kama nilivyoonekana pale nilivyokuwa advance.
Na group lako la kusoma lilikuwa ni la watu gani?
Kwa chuo kikuu, sio chuo tu. Mimi napenda kudiscuss na watoto wa kiume kwa sababu siku zote naamini watoto wa kiume wako serious tofauti na sisi watoto wa kike. Watoto wa kike sisi tuna mambo mengi. Unaweza mkaitisha discussion saa 4, mtu akawa anakuja saa 7, saa 8, alafu hata kilichomchelewesha hakieleweki. Watoto wa kike sana sana hatuko serious. Ndio ninachokijua hicho. Na ndio maana mimi napendaga magrupu yangu ya discussion mengi nafanyaga na watoto wa kiume.
Na haikuwa inakupa madhara yoyote ama ulikuwa na namba kubwa ya watoto wa kiume uliokuwa unafanya nao discussion?
Sikuwa na namba kubwa. Nilikuwa natafuta yule mtu ambaye tunaweza tukaendana, hana mambo ya kipumbavu, naye anajua kilichomleta shule, kama amekuja kusoma naye yuko serious kusoma. Kwa hiyo huyo naona nikiona tunaendana kweli tunawezana, hatutafanya upumbavu, yani kutakuwa hakuna upumbavu kabisa, ni shule tu, shule na sisi, sisi na shule. Huyo ndo nilikuwa nachagua nisome naye.
Unamaanisha nini unaposema upumbavu?
Ninaposema upumbavu namaanisha unajua hasi na chanya siku zote zinakutana. Kwa hiyo unakuta mtu kwa mfano kama mtoto wa kike una nia njema tu kwamba naomba kaka niwe nasoma na wewe, lakini unakuta yeye anaanza kufikiria negative side. Ndio ninachomaanisha hayo maupumbavu.
Yaani anaweza akawa anakufikiria labda
Ehe. Anaanza kukufikiria kwamba huyu labda anataka niwe muhusiani wake.
wake.
Ehe, ndio.
Kwa hiyo ukawa unaangalia mtu ambaye huyu tukiwa kwenye kusoma hata taka tuwe girlfriend na boyfriend.
Atakuwa yuko serious na shule. Kwa hiyo atakuwa anatambua kwamba hata mimi kwenda kumuomba nisome naye ni nia moja tu, kwamba tusome tu na sio mambo mengine.
Okay. Kwenye uchaguzi wa marafiki wa aina hiyo, kwa tamaduni zetu tunafahamu unapokaa mtoto wa kike na kiume, lazima tu kuna muda, kuna kitu kinaingia ambacho kinahusu mihemko. Hakikuwahi kukutokea au kumtokea mtu ambaye uko naye kwenye discussion, kwa sababu kuna muda mna discussion mpaka usiku?
Hakijawahi kunitokea.
Okay. Sawa.
Je,
Sijajua kwa upande wake kama kilikuwa kinawahi au hakiwahi. Ila tukiwa kwenye discussion sijawahi shuhudia hivyo vitu.
Okay. Ni muda gani ambao ulikuwa unauheshimu sana kwa kusoma na ulikuwa unakupa matokeo?
Muda wa weekend. Muda wa weekend ni mzuri sana kujisomea kwa sababu ni muda mwingi hatuingii darasani, hamna vipindi. Kwa hiyo siku nzima masaa yote tuko off. Kwa ule muda wa weekend nilikuwa nautumia vizuri sana kujisomea.
Simu inaingia ama unapata ujumbe umekuwa namba moja UDOM, best student wa chuo kikuu cha Dodoma. Ilikuwaje?
Kwa kweli nilifurahi sana. Ilikuwa shangwe. Yaani kwa sababu nipo napokea simu niko mbali na nyumbani. Yaani nyumbani na nilikokuwepo palikuwa mbali kweli. Sasa lakini nina hamasa ile ya kumpa mama taarifa kilichotokea. Nilikuwa natembea kama nakimbia kwa kweli. Yaani nilikuwa natembea kwa spidi. Yaani mpaka nafika nyumbani sielewi kwa nini, yaani sijui sielewi kabisa nimefika saa ngapi. Nilifurahi sana kwa kweli.
Ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa sokoni, nilitoka kuchukua mzigo, nilikuwa nimeagizwa. Kwa hiyo nilikuwa mitaa ya sokoni. Nimefika sokoni pale ndo napokea simu. Sasa nyumbani nampigia mama simu amepokea, ndio nimemuelekeza, lakini naona kama haitoshi. Mpaka nikutana naye kabisa hivi live ndio namuelekeza.
Na hebu nikumbushe kidogo, tuweke pause hapo. Ulikuwa unatoka sokoni ataendelea hapa ndugu yangu. Hebu nikumbushe baada ya kumaliza shule, I mean kumaliza chuo, kumaliza masomo, ulimaliza lini na hicho kipindi hapo katikati mpaka sasa hivi unakuja kugraduate ulikuwa unafanya nini?
Nimemaliza chuo tarehe 14 mwezi wa 7, 2023. Kwa kipindi hicho cha katikati nilikuwa nafanya biashara ndogo ndogo.
Biashara gani ulikuwa unafanya?
Ah, Nilikuwa nafanya biashara ya mazao ya chakula, karanga nilikuwa nauza.
Ulikuwa unanunua na kuuza pengine au zilikuwa ni zile zile za nyumbani pale unauza?
Hapana, nilikuwa najumua toka mashambani kwa wakulima wenyewe. Manake najumua zikiwa za maganda. Alafu zeni namenyesha, nikishamenyesha nasafirisha naleta pale mjini Mbeya nauza.
Na ulikuwa unachukua wapi?
Nilikuwa nachukua Chunya.
Ulikuwa unachukulia Chunya.
Natoa vijijini Chunya, naleta mjini Mbeya mjini pale nauza ndio.
Sasa ilikuwa inakulipa lakini?
Ilikuwa inanilipa na imenisaidia kwa sababu ile faida ndio nilikuwa natumia.
Kwani kukimbilia kwenda kuajiriwa pengine kwenda kujiajiri mwenyewe, nini kilikusukuma?
Kilichonifanya niingie kwenye biashara kwa sababu ukiachana na shule nina upendo na biashara. Biashara sana sana ya mazao ya vyakula. Kwa hiyo kilichonifanya nisiende moja kwa moja kwenye ajira, nilitaka nikaone kwenye biashara kule kukoje. Je, nikibezi kwenye biashara kule nitafanikiwa au sitofanikiwa? Kwa sababu huwaga nasikia kwamba wafanya biashara ndio wenye hela Tanzania kupita hata watumishi. Kwa hiyo kwa sababu napenda na biashara pia, nikasema hebu nijaribu nikaone na biashara changamoto zake zipoje. Ikitokea kwa mfano saizi kama wanasema tuwe tunajitahidi kujua kujiajiri kuliko kuajiriwa. Kwa hiyo kupitia hiyo mantiki nikaona hebu niende nikajaribu kujiajiri kwenye biashara. Biashara ikoje, changamoto zake zikoje, je, naweza nikazimudu hivyo.
Sawa sawa. Basi naona mbona naye nataka tusiendelee kuzungumza mambo mengi, lakini ningekuuliza moja tu. Una malengo ya kuajiriwa?
Malengo ya kuajiriwa ndio ninayo.
Na sasa hizi umeniambia unataka kwenda kusoma
Masters.
masters, yes. Niambie, biashara ndo tumeachana nayo au tunaendelea nayo?
Ila nikienda kusoma nitasitisha biashara. Kwa sababu sitoweza kufanya biashara huko nikiwa nasoma, kwa sababu hata mazingira ninayoenda kusoma yatakuwa sio rafiki.
Huyu ndugu yangu hapa nimemuona, nimesikia tu story kwamba ni mtu ambaye mlikuwa mnasoma pamoja. Pengine hebu niambie, mlikuwa mnasoma pamoja, ilikuwaje mkakutana mpaka sasa hivi mnasoma pamoja? Mpaka sasa hivi mnahitimu pamoja, yes.
Huyu rafiki yangu nimekutana naye, nimeanza kusoma naye tukiwa tunaingia mwaka wa pili. Mwaka wa kwanza wote nimesoma mwenyewe. Kama nilivyosema kwamba huwa naangalia mtu ambaye naweza nikaenda naye ndipo nisome naye. Kwa hiyo ule mwaka wa kwanza wote nilikuwa najaribu kuassess kwenye darasa langu. Yupi kijana yupi ambaye yuko serious, anakijua alichokuja kukifanya, hata nikimuambia kitu fulani ataona kwamba atachukulia positive na sio negative. Kwa hiyo nimetumia mwaka mzima kuangalia mpaka namaliza mwaka wa kwanza, ndipo nilipofika mwaka wa pili nikawa nimempata huyu rafiki yangu.
Na hebu niambie sasa ndugu yangu, pengine ilikuwaje siku ya kwanza nakwambia bwana, unajua wakati tunasoma sisi ilikuwa unamwangalia mtu mwenye akili ndio unaenda unakaa naye unasema bwana, hii tutasolve vipi, tunafanyaje? Pengine we ilikuwaje siku ya kwanza mnakaa pamoja kuanza kusoma?
Kwanza, kitu cha kwanza alivyokuja kuniambia siku ya kwanza tuabidi tu tunasoma kwa pamoja, nilimkubalia nikamwambia sawa, tutakuwa tunasoma pamoja. Lakini baada ya hapo kuna zile coursework huwa zina uploadiwa, nikabidi niende nikaangalie, je, yeye ana performuje? Maana naweza nikawa na discuss mwenyewe nikawa na lose bila kugain. Kwa baada ya kwenda kuangalia nikakuta ni binti yuko vizuri, anafanya vizuri. Baada ya hapo nikaona tunaweza tukaanza kufanya naye discussion ili kwa sababu tuweze kufanikiwa.
Mara nyingi sana watu alikuwa ananiambia ndugu yangu hapa, unaweza ukaenda ukasoma na mtu akapata some ideas tofauti na kusoma, kama lengo lake sio kusoma peke yake, pengine lengo jingine na nini, pengine labda hata mahusiano au nini. Kwako wewe uliipokeaje? Ulipokea hivyo hivyo, ulipokea 50-50 kwamba bwana, hebu ngoja nione, au ilikuwaje? Ulipokea vipi?
Mimi nilipokea kwa sababu nilikwambia kabla hapo, nilikwambia nienda kuangalia matokeo yake. Na nilivyoona matokeo yake anafanya vizuri, nikajua kabisa huyu amekuja kwa lengo la kujifunza. Anataka tuweze kusaidiana ili tuweze kufaulu vizuri. Kwa hiyo na mimi hapo sikuwa na mashaka na yeye, tukaendelea na mchakato wetu wa kufanya hizo discussion zetu.
Katika kipindi sasa cha masomo leo tunaona Pengine challenge ilikuwa ni nini hasa kwenye masomo yenu, hasa wakati ambapo mnasoma?
Kusema kweli challenge wakati tunasoma kwa pamoja sijaziona sana challenge, maana kama wewe mwenyewe ulivyomuona ni binti kabisa, unavyomuona anavaa vizuri mavazi yake, yuko vizuri. Kwa hiyo hawezi akakupelekea hata kwenye vishawishi vingine, useme labda unaweza ukawaza vitu vya negative vingine tofauti. Yeah.
Tunakutana na watu wengi, marafiki, ndugu na wanatuunganisha pamoja. Hapa naona kuna wazazi wetu pamoja, si ndio?
Ndio.
Kuna wazazi wetu pamoja. Pengine elimu imeunganisha vipi hasa kusoma pamoja sasa hivi? Yaani mtu akisema imeunganisha vipi, ule ukaribu sasa hivi ukoje? Yaani kwa maana ya familia, kufahamiana hivi ndugu.
Kusema kweli ukaribu umezidi kuwa mkubwa baada ya hapo mpaka sasa hivi unavyotuona hapo tumechanganyikana wazazi wake na wazazi wangu, tumekuwa kama familia, namchukulia kama mdogo wangu. Kwa hiyo tumekuwa kama familia kweli. Elimu imetusaidia mpaka hapa tumekuwa na familia na sisi, na familia pia imeongezeka. Tumepata ushirikiano mkubwa kwao na sisi pia tumewapa ushirikiano, kwa hiyo imekuwa ni kama familia sasa hivi. Tumekuwa pamoja.
Sasa mna malengo ya kuendelea kusoma pamoja au huku kila mtu anaenda au malengo, mna malengo ya pamoja?
Kusema kweli hivyo vingine bado hatujapanga, maana kusema malengo ya pamoja hizi zinakuja ni kila mtu na opportunity zake. Kitokea yeye kapata opportunity mapema ya kusoma, anaweza akaanza pia, na mimi nikitegemea nikipata opportunity mapema naweza nikaanza pia. Ila ikitokea tukapata opportunity kwa pamoja, tunaweza tukaendelea kusoma kwa pamoja pia, ikawa vizuri zaidi.
Ilikuwaje sasa siku ambayo anakuambia kwamba bwana, mimi nimepigiwa simu ndo umekuwa mwanafunzi wa kwanza hivi, pengine wewe ulipokeaje na ulikuwa kwenye mazingira gani? Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa natoka maeneo fulani hivi, nilikuwa nafundisha tusheni za remedial mchana kwenye shule ya Lukundo. Alivyonipigia vile kwanza nilishtuka. Fly kanizidi, nikasema ah, kweli? Nikamwambia kweli, nikawa siamini kwanza. Mpaka baadaye kakaa kweli nikajua ah, kweli kabisa kawa mwanafunzi bora, maana pia kwa zile juhudi tulizokuwa tunazifanya, na nilimuuliza rafiki yangu wewe umepataje? Akaniambia kwamba mimi nimepata GPA ya 4.5. Kwa hiyo na mimi nilivyomwangalia kwangu na 4.2 nikajua kweli anaweza kawa best student kweli.
Student. Lakini pia wewe umejitahidi sana. Pengine siri ni nini?
Kusema kweli hapo kingine tofauti.
4.2 watu wengi sana wanaipambania wapate hawapati.
Kusema kweli jitihada, maana mimi ni mzuri kwenye hesabu, ni mzuri sana. Lakini kuna haya masomo yetu mengine haya ya kujielezea sana sana kidogo huwa yanakuwa ni changamoto. Kwa hiyo nilikuwa natumia advantage ya huyu ili aweze kunisaidia pia na mimi ili niweze.
Pengine yeye ni mzuri kwenye nini?
Yeye ni mzuri, yeye ni mzuri, yuko vizuri kwenye hesabu pia na masomo ya maelezo yuko vizuri zaidi. Masomo ya takwimu.
Masomo ya nini? Ya
Takwimu.
Masomo ya takwimu.
takwimu uko vizuri sana. Na ameniambia malengo yake. Ameniambia anapenda sana kufanya biashara, kufanya nini. Pengine wewe ambacho unapenda sana nini?
Mi kusema kweli napenda mambo ya kufanya analysis za watu, mambo ya collect data, kufanya hizo analysis, na vitu ninavyovipendelea zaidi zaidi sana.
Ukiambiwa utoe neno moja kwa wanafunzi wa chuo wa kiume. Huku chuoni tunakutanaga na watu wengi sana ambao bana, hebu tukae tusome pamoja nini kwenye discussion. Ushauri wako kwa vijana wa kiume wanaoenda vyuoni sasa hivi, ameanza mwaka wa kwanza, yuko mwaka wa pili, ni upi?
Kusema kwangu ushauri ni kuepuka, kuna ujue tunapokuwa chuoni tunakuwa tumegawanyika katika makundi mengi. Kuna makundi ambayo watu wanahitaji kusoma zaidi, pia kuna yale makundi ambayo tunaita tunapenda kula bata. Kwa hiyo wewe utachagua kama unataka kusoma zaidi, utajitenga na kundi lako kwamba tunapenda kusoma zaidi, utakaa kwenye kundi la kusoma zaidi, ila ukienda kwenye yale makundi ya bata hapo kidogo kunakuwa kuna changamoto. Kwa hiyo nawashauri kwamba kama mtu ana nia kusoma kabisa kufanikiwa vizuri, aepuke yale makundi ya kula bata na kuspendi muda mwingi na watoto wa kike wakiwa chuoni. Baada ya hapo wa focus katika kusoma.
Basi mimi nawatakia kila la heri na hongereni sana.
Asante, tunashukuru sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila So kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.